السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya Jumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukitarajia Jumaa lijalo tutakuwa ndani ya ibada ya sita. Inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe uzima na siha mpaka siku hizo njema za ibada tukufu kuzipata. Ndugu zangu, tumeufunga mwezi wa Ramadhani mpaka kufika leo. Yote hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Wako ambao labda walitarajia kuingiliwa na Ramadhani ya mwaka huu, lakini kwa bahati mbaya au nzuri wakasemwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wako ambao kwamba walitamani labda Ramadhani kuimaliza, walianza lakini ikawa uhai wao ndio uko mwisho, wakaondokewa na wakaondoka ulimwenguni ndani ya masiku matukufu ya Ramadhani. Mimi na wewe ambaye kwamba tumeafikiwa mpaka leo kuifikia Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Ramadhani, si kwa ujanja wala kwa uwerevu, bali ni kwa taufiki ya Mola juu yetu na kwa mapenzi yake kwetu sisi, ndiyo tukaweza kuingiliwa na masiku matukufu ya siku 10 za mwisho ambayo ndani yake kwapatikaniwa Lailatul Qadr, usiku wa cheo, ambao usiku huo khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi alfu, miaka 83 na miezi ya kuhesabu. Ndani ya Ramadhani ndugu zangu, na nje ya Ramadhani, kila mmoja huwa ana dua yoziomba.
Kila mmoja na dua yake. Mwenye kutaka kuondokewa na umaskini yuamuomba Mwenyezi Mungu amuondoshee umaskini katika maisha yake. Aliye mgonjwa yuamuomba Mwenyezi Mungu ampe uzima. Asiye na mwana amuomba Mwenyezi Mungu apate kizazi. Kila mmoja ana lile ambalo kwamba yuamuomba Mwenyezi Mungu kwa sana katika maisha yake, na ni kuonesha kwamba mwanadamu kile asichokipata na yuwakitaka kwa hamu ndicho ambacho kwamba atakiomba sana. Lakini dua ambazo kwamba sisi twafundishwa katika maisha yetu, mbali na kuwa Uislamu umetufunza tumuombe Mwenyezi Mungu kila tukitakacho, lakini miongoni mwa mambo ambayo kwamba mwanadamu hafai kuyasahau kuomba, mwanadamu hafai kusahau kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo. Lazima kila akikaa katika maisha yake amuombe Mwenyezi Mungu kumuingiza peponi, kwa sababu ndiyo starehe peke yake itakayoweza kumfurahisha mwanadamu baada ya kuondoka kwake ulimwenguni. Leo mwanadamu akiomba siha aweza akaipata, lakini akakosa kingine kikawa cha mnyima furaha. Akawa amepata alichokiomba, lakini atakosa kingine kikawa cha mnyima furaha. Mwanadamu leo akipata watoto atawapata kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, na pia baada ya muda watoto hao hao waweza wakawa ni dhiki kwake na ni mtihani. Alokuwa aomba senti aweza akazipata Mwenyezi Mungu akimkubalia dua zake, na awezekana senti hizo hizo zikawa ni mtihani kwake. Lakini tukiiomba pepo, ndugu zangu, na tukiipata, ndani ni starehe moja kwa moja, ndani ni furaha moja kwa moja, ndani ni kufurahia na kupata kila aina ya starehe ambayo kwamba mwanadamu yoihitajia katika kustarehe. Ikiwa kila mmoja kati yetu yuaikimbilia pepo, kila mmoja kati yetu yuaitafuta ilipo, kila mmoja kati yetu yuko kwenye bidii kuitafuta pepo, mwenye kuswali, mwenye kufunga, mwenye kutoa sadaka, mwenye kutoa zaka, kila mwenye kufanya jambo la kheri, la jambo la kiakhira yualifanya akitarajia kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda huu mchache, ndugu zangu, nataka ni tukumbushane na tuambiane kile ambacho kwamba twakikimbilia, kile ambacho kwamba sisi twakitaka katika maisha yetu, tutakipata vipi na sifa zake ni zipi? Tunahitajia pepo sisi, na kila mmoja ndiyo bidii yake katika maisha yake. Fama sifatu ahli aljanna. Kwa muda hunu tuulizane na tufahamishane ya kwamba ni zipi sifa za watu wa peponi. Watu wa peponi wana sifa zao, wana sifa wakiwa ulimwenguni na wana sifa wakiwa ndani ya pepo. Sifa zile ambazo kwamba watu wa peponi watakuwa nazo wakiwa duniani ni mambo ambayo kwamba walijipamba nayo yakawafikisha katika pepo. Sifa za watu wa peponi wakiwa ndani ya pepo ni starehe nyingine ambayo kwamba watapewa wakiwa ndani ya pepo hiyo. Ninachotaka kukizungumza mimi ni yale ambayo kwamba wanajipamba nayo watu wa peponi wakiwa bado wako duniani, ili na sisi ambao kwamba tuko mbioni kuitafuta pepo tujipambe nayo mambo hayo, ili tusiweze kuikosa pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa ni bidii ya kila mmoja kati yetu, basi tukumbushane ni zipi sifa za watu wa peponi hapa duniani, ni mambo gani wanayojipamba nayo watu wa peponi hapa duniani kabla ya kuingia ndani ya pepo. Hapa wakiwa katika maisha ya ulimwenguni, ni mambo gani wanayojipamba nayo? Katika hili azungumza Ad-Doktor Ali Jumaa. Huyu ni mwanachuoni katika wanazuoni wa Misri. Asema huyu bwana, sifa za watu wa peponi hapa duniani, ukitaka kumjua kwamba huyu ni mtu wa peponi na bado yuko duniani, sifa yake ya kwanza wasema alwajhul hasan, Kwanza, mtu kuwa na sura mzuri. Sura mzuri sio mtu kuwa handsome au msichana kuwa beautiful, akawa akijipamba kila mmoja yomtamani, na mwanamume akijipamba akawa akitokeza mbele ya wanawake, ikawa kila mmoja hana nafasi, amtafuta nafasi yeye. Huu sio uzuri tunaoupendelea. Uzuri wa sura ambao kwamba tutaupendelea sisi ni uzuri wa sura ambayo kwamba ni sura iliyojipamba na uchaji Mungu. Sura ukiiona ni sura yenye amani na imani na uaminifu. Sura ambayo kwamba haikujipamba na urongo. Sura ambayo kwamba haina hata aina moja ya ulaghai. Kuna sura ukiziona wamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiuona ule uso wake unajua huu ni uso wa Mwenyezi, yani ni uso wa watu wa Mwenyezi Mungu. Inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu anawaja ambao kwamba idha ru'u dhukira Allah, wale waja wakionekanwa hukumbukwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake ni uso ambao kwamba umejipamba na mambo ya kimwenyezi Mungu mpaka zile ibada zikaingia kwenye nyuso zao, hata kama yuwatishe ni mweusi sana, lakini akapata mng'aro ambao kwamba haupati mpaka yule mtu mweupe mwenye nywele za singa. Akawa ni mweusi sana, lakini ule mng'aro aliokuwa nao umeshinda mng'aro ambao kwamba yuko nao mtu mweupe na nywele zake zikawa ni za singa. Alwajhul hasan, uso mzuri. Ndiyo Abdullah ibn Abbas akasema, inna lilhasanati lanuran fil qalbi, haya mema mtu anapoyafanya sana humtilia nuru katika kifua chake, waliyaan fil wajhi, na humtilia mwangaza katika uso wake. Anapojizoesha mtu kuyafanya mema mpaka akawa yeye pia ana nafasi katika wema, ule wema wake utaondoka kwenye vitendo uje katika moyo utie nuru, kisha utambae kwenye uso uweke mwangaza. Akionekana aonekana ni mtu wa ibada, mtu mwema. Ndio uso ambao kwamba leo watajwa kuambiwa kwamba ni uso wa watu wa peponi. Ukionekanwa ajulikana huyu ni mtu wa peponi kwa uso wake, alwajhul hasan. Jambo la pili katika sifa za watu wa peponi, ndugu zangu Waislamu, alqalbur rahim, moyo wenye sikitiko. Yani mtu kule kujipamba na moyo wenye sikitiko ni katika sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Alqalbur rahim. Baba awe na sikitiko kwa mkewe, baba awe na sikitiko kwa wanawe. Kabla ya kuja kwenye sikitiko la kuwasikitikia viumbe, ndani ya nyumba yako kwanza uwe una moyo wa urahamu wa kuwasikitikia uliokuwa nao ndani ya nyumba yako. Mume awe amsikitikia mkewe. Tuambiwa kuna mke mmoja wakati yuwapika, bahati mbaya akachomeka kwenye kidole. Alipochomeka akaenda kwa mume, mume wangu nimechomeka. Angalau labda yatarajia kuambiwa pole au basi mara nyingine kuwa makini. Yule bwana alimwambia, na huo ni moto wa dunia tu, kuna moto wa akhera wa kungoja huko. Sasa ile sikitiko ambalo kwamba twalizungumza, mume takuwa amelikosa, kwa sababu baada ya kumpa mwenzake maneno mazuri, angalau ajisikie nimeenda kumueleza anayenisikitikia. Ghafla yuwaona amueleza mtu ambaye kwamba alikuwa yuamtamania aingie motoni, haswa akachomeka na moto mkubwa. Bwana mmoja alikuwa na msichana wake hajamuoa. Siku moja yuwatembea naye yule mtoto wa kike akateleza karibu kuanguka. Basi alimnyanyua pole pole na maneno mazuri ya mapenzi, pole bwana. Ukapita mwaka baada ya kuoana, wakapita sehemu tena ile ile, mtoto wa kike akateleza vile vile kama alivyoteleza mwanzo. Yule bwana akamwambia, wewe ni kipofu, wewe huoni? Huoni njia ya kuteleza huko? Wewe huoni visiki? Huoni mawe? Ile sikitiko alilokuwa nalo kabla hajamuoa limekwenda wapi? Likaondoka baada ya kumuoa.
Alqalbu rahim. Ndugu zangu, nyoyo zenye sikitiko ni nyoyo za watu wa peponi. Unapomwona mtu aweza kushika panga na akampiga mwenzake la kichwa, huyu si mtu wa peponi, kwa sababu hana sikitiko na wenzake. Unapomwona mtu aweza kushika gongo akampiga mwenzake na kumpokonya simu, huyu hana sikitiko na si mtu wa peponi, hana alama za watu wa peponi, kwa sababu watu wa peponi alama zao huwa na sikitiko kwa wenzi wao, nyoyo zao huwa zina sikitiko. Na haya ndiyo maisha ambayo kwamba sisi ndugu zanguni twayataka, kuweza kuishi kati yetu na kuoneana huruma. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mtume asema wasikitikieni hawa waliokuwa ardhini, na nyinyi atawasikitikieni yule ambaye kwamba yuko mbinguni, naye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usipokuwa na sikitiko na wadogo zako, hata Mwenyezi Mungu wewe pia hatakusikitikia. Lakini wewe unapokuwa na sikitiko na wadogo zako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuteremshia rahma zake juu yako. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za watu wa peponi, alqalbur rahim, huwa wamebeba nyoyo zenye sikitiko. Ndio utaona Mtume alayhi salatu wassalam, Qur'ani ikamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya sikitiko la Mola juu yako umekuwa laini kwa wao Muhammad. Mtume alayhi salatu wassalam ana urahimu na upole na sikitiko kwetu, mpaka mmoja katika ulama Al-Imamu Tirmidhi asema lau jumi'at, lau yatakusanywa rahamatul ummahat, yale masikitiko ya kina mama ya ulimwengu mzima, namna kina mama wanavyoonea huruma watoto wao, akawa mama yuko tayari mtoto wake akamtoe jela pamoja na kwamba ana makosa, ni ile sikitiko lake, ajua mwanangu ameshikwa, ajua mwanangu amefanya makosa, lakini moyo wake na matumbo yake hayawezi kumuona mwanae katika shida. Basi yale masikitiko ya kila mama ulimwenguni, Al-Imamu Tirmidhi asema lau yatakusanywa, faju'ilat fi kaffin, yawekwe kwenye kitengele kimoja cha mizani, wa rahmatu sayyidina Muhammadin li ummatihi, na ile rahma, sikitiko la Mtume alayhi salatu wassalam liwekwe kwenye kitengele kingine cha mizani. Tuambiwa kwamba la rajahat rahmatu Muhammadin ala rahmati al-ummahat, le sikitiko la Mtume litakuwa na nguvu na uzito hata kulikoni masikitiko ya mama wote ulimwenguni kwa watoto wao. Na hii ndiyo rahma ambayo sisi leo tunaihitaji ndugu zangu. Kiongozi akawa na moyo wa sikitiko kwa wanaowaongoza, baba akawa na sikitiko kwa watoto wake, mama akawa na sikitiko kwa mumewe, mume akawa na sikitiko kwa mkewe, na namna kama hii tukaishi kwa kusikitikiana na kuoneana huruma. Tunapoishi katika sifa kama hizi, tumejipamba na sifa za watu wa peponi ndani ya dunia. Alqalbu rahim. Sifa ya tatu aitaja Ad-Doktor Ali Jumaa, asema al-lisanu latif, mtu kuwa na ulimi mpole, ulimi mzuri, akajipamba na kuzungumza vizuri. Ya ayuhan nasu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao kwamba mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu na museme maneno mazuri. Yaani jipambe sana katika maisha yako, lakini ulimi wako usitoe neno chafu, usitoe neno bovu. Unapojipamba na sifa ya kuzungumza maneno mazuri, umejipamba na sifa za watu wa peponi. Na ukitaka kumjua mtu wa peponi, muangalie mazungumzo yake. Ni mchafu wa mazungumzo, hata ukamuona yuwaswali, hata ukamuona yuwafunga, ukamuona yutoa sadaka, ukamuona asaidia mayatima, ukamuona afanya kila namna, lakini ni mchafu wa ulimi. Huyo bado hajafikia kuwa na sifa za watu wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa jambo la mwanamke akaambiwa, inna fulana, kuna mwanamke fulani, tusalli bil-layli wa tasumu bin-nahar, mwanamke huyo huswali usiku kucha, hufunga mtana kutwa. Angalia ibada aliyokuwa nayo mtana mzima katika ibada za kumsujudia, za kufunga mtana mzima amfungia Mwenyezi Mungu, usiku mzima amsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alikuwa na jambo moja tu, masahaba mwambia Mtume, walakinaha tudhi jiranaha bilisaniha, una tabia huyu mwanamke kumuudhi jirani yake na ulimi wake. Ulimi wake ni muovu, huzungumza maneno machafu kwa jirani yake.
Mtume awaambia hiya finnar, iko motoni huyo. Manake haiwezekani wewe ibada ikuongoze katika mahali pabaya. Kila ibada ya kupeleka mahali pazuri. Ukija katika swala utaona inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, swala yamkataza mtu machafu na maovu. Kinyume chake unapomwona mtu yuo swali na yuwafunga, lakini machafu bado yuko nayo, maovu bado yuko nao, ni kwamba swala yake ina illa, swala yake ina mapungufu. Akiirekebisha swala yake itamuongoza kuwata machafu na kuwata maovu. Ukija katika hija ya kwambia alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu, faman faradha fihinna alhajja fala rafath wala fusuqa wala jidala fil hajj. Katika hija hakuna kuropokwa, katika hija hakuna mijadala, katika hija hakuna uovu. Manake mwenye kufanya haji ya kikweli hawezi akawa na kuropokwa akazungumza maneno yasiyofaa. Mwenye kuhiji kikweli hawezi kuwa muovu. Mwenye kuhiji kikweli hawezi kuwa na mijadala ya kipuuzi. Al-lisanu latif, ndugu zangu, ndimi hizi ambazo kwamba tuko nazo tuzitumie kufanyia ya kheri. Wake zetu tuzungumze nao maneno mazuri, watoto wetu tuzungumze nao maneno mazuri, majirani zetu tuzungumze nao maneno mazuri na wao. Lakini tunapojipamba na uovu wa mazungumzo katika maisha yetu, tumejiepusha na sifa za watu wa peponi, ndugu zangu Waislamu. Jambo lingine, ijtinabul maharim, mtu kujiepusha na mambo ya haramu. Unapomuona mtu katika maisha yake yuwajitahidi kadri awezavyo, lakini ajiepushe na maasia, jua huyo ni mtu wa peponi. Hata kama yuwateleza mara moja moja, lakini katika maisha yake yuaishi yuwajitahidi kadri awezavyo kujiepusha na maasi, ni alama za mtu wa peponi. Sababu mtu wa motoni kwake hataona uzito kufanya mambo machafu. Mtume alipokuja kueleza masahaba, inna ahadakum la yujma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfa, mtu hukusanya siku 40 akawa tone la manii, kisha hubadilika akawa pande la damu, kisha huwa pande la nyama, kisha akaja akavishwa mifupa, kisha akawa ni mwanadamu, kisha mpaka hadithi ikafika mwisho kwamba huandikwa kama ni mwema au ni muovu. Huenda mmoja wenu akafanya mambo mazuri, lakini kwa kuwa ashaandikiwa ni mtu wa motoni, karibuni maisha yake kuisha, akaja akafanya maovu ili yale aliyoandikwa yathubuti, akaingia motoni. Na huenda mtu akawa ameandikiwa ni mwema, akaanza na uovu, lakini mwisho wa maisha yake akaishia mwema, akaingia peponi. Mtume alipoeleza haya, masahaba walimwambia, afala namkuthu ala kitabina ya Rasulullah, situkae basi tungoje tu namna maandishi yalivyoandikwa. Haina haja mimi nende mbio kuswali, kufunga, kufanya nini, kumbe labda nishaandikiwa mahali fulani, niko hapa na pale. Situsubiri tuangalie maandishi namna atakavyotupeleka. Mtume aliwaambia, i'malu, fanyeni, fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja amerahisishiwa yale aliyoumbiwa. Yule aliyoumbwa kufanya mambo mema, kwake mema yatakuwa ni mepesi sana. Waweza ukamshangaa mwenzako mchango umewekwa, yeye akaja akatoa pesa yake yote akaibwaga hapo, na asiwaze kwamba labda atalala na njaa ama atafanya nini, akabwaga mchango wake. Wewe ukamshangaa, bwana ametoa 5,000, na labda nyumbani hakuacha kitu, lakini ametoa mchango, ajua hichi nilichokiweka nimemwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amerahisishiwa kufanya yale mazuri. Na kuna mtu ana milioni, lakini wakati wa kutoa aweza akatoa shilingi 200 akaikunja kunja, maana hata kukupa vile pia ikiwa nzima una ugumu, iwe ikunja kunja, alafu ndo akupe tena kipole pole, mwisho wa mkono uende zako. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba sisi ndugu zangu twaishi katika maisha yetu. Alama za watu wa peponi, ijtinabul maharim. Ukitaka kumjua huyu ni mtu wa peponi, muangalie katika maasuya yuko vipi. Ikiwa unamuona ni mtu ni mtendaji maasuya sana, na sitaki nianze kutaja maasuya haya haya haya, kila mmoja ajua hili jambo ni makosa, kwa sababu kama ingekuwa si makosa ungelifanya mbele za watu. Ingelikuwa wajua hili jambo ni la haki, ungekuja ukalifanya hapa kibla. Tukua mgoka wako uje ule hapa kibla, ikiwa ona ni haki unachokifanya. Ndo ukae hapa mbele za watu, kila mmoja akuona usokota bangi wavuta. Ikiwa ona ni haki, kwa nini ujifiche? Wajua kwamba hili jambo ni makosa. Ima kwa serikali nitashikwa, na kwa Mwenyezi Mungu pia napata madhambi, kwa sababu ni kilevi hichi. Sasa unapomuona mtu vitu kama hivyo yuajiepusha navyo, akija kwenye uzinifu amejiepusha kiasi awezavyo, hata akateleza, lakini yuko haraka kurudi kwa Mola. Ameteleza kwa namna moja au nyingine kwenye aina yoyote ya maasi, lakini yuko haraka kutoka.
Jua huyo amejipamba na sifa za watu wa peponi, ijtinabul maharim. Na jambo la mwisho ndugu zangu ambalo kwamba amelitaja Dr. Ali Jumaa, wa husnul khuluq, na tabia mzuri. Unapomuona mtu amejipamba na tabia mzuri, huyo amejipamba na sifa za watu wa peponi. Mtume asema katika hadithi, inna aqrabakum ilayya manzilatan yawma alqiyama, yule ambaye kwamba atakuwa karibu na mimi kwa daraja siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye kwamba ni mzuri wenu zaidi kitabia. Wa inna ab'adakum minni wa abghadakum ilayya, na yule ambaye kwamba atakuwa mbali na mimi na namchukia sana, masawikum akhlaqa, yule ambaye kwamba ana tabia mbovu sana, ndo mimi kwangu atakuwa mbali na mimi na yuachukiza kwangu zaidi. Sasa jiangalie katika hali mbili hizi, ima ujipambe na tabia njema uwe ni katika watu wa peponi, au ujipambe na tabia mbaya uwe ni katika watu wa motoni. Albirru husnul khuluq, Mtume asema wema ni tabia mzuri. Ukitaka kumjua mtu ni mwema, huyo muangalie kwenye tabia. Akmalul mu'minina imanan, akmalu mu'min ambaye kwamba ana ukamilifu zaidi wa iman, iman ilokuwa kamilifu zaidi kwa mu'min, ahsanuhum khuluqa, ni yule ambaye kwamba ni mzuri zaidi kitabia, huyo hujui ana iman. Unapomuona mtu tabia zake ni mzuri, jua pia dini yake ni mzuri. Na unapomuona mtu tabia zake ni mbaya, pia jua dini yake ni punguani. Kwa sababu dini imekuja, ukiziangalia aya ambazo kwamba zatuongoza sisi katika ibada ndani ya Qur'ani hazifiki 150, 135, 132 ziko hapo hapo, ni aya za ibada, swala, funga na mengine mengineyo, hazifiki 150. Lakini ukija katika aya za malezi, aya za tabia ndani ya Qur'ani, utazikuta ni aya takriban 1500 na kitu. Ni kana kwamba robo au robo na kiasi kidogo cha Qur'ani yote imezungumza masala ya tabia na masala ya malezi ya Waislamu. Bali hata ukimsoma Mtume alayhi salatu wassalam, namna Mola alivyomsifu, hakumsifu na ibada, hakumsifu na kabila lake, hakumsifu na weupe wake, hakumsifu na uzuri aliyokuwa nao, alimsifu kwa tabia. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Muhammad, lau ungekuwa ni mshupavu, mtovu wa adabu wa mdomo, yani mwenye kuzungumza maneno mabaya, ungekuwa namna hiyo, lamfaddu min hawlik, wangelikuondokea hawa masahaba, lakini wamekupenda kwa sababu ya tabia zako nzuri. Wa innaka la ala khuluqin adhim, Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Akisifiwa mtume kwenye Qur'ani, waona yosifiwa katika tabia. Basi na sisi pia Waislamu twafaa tusifie kwenye tabia zetu. Lakini leo wakishikwa wakali kwanza, utaona list ile kama ni watu 15, watu 10 ni vijana wa Kiislamu. Wakitafutwa watu wenye ukimwi Mombasa mzima, utaona vijana kadhaa ni wa Kiislamu. Wavutaji bangi labda pengine watafutwe Kisauni, utaona vijana kadhaa ni majina ya Kiislamu. Wakitafuta wala mpaka wa Meru jamani, walalamika Ramadhani ikiingia, biashara haiendi, manake hakuna kitu, hatupati kitu. Nkana kwamba wengine hawashughuliki na hivi vitu, lakini Waislamu ndio ambao kwamba hununua sana majani yasiyokuwa na faida, la yusmin wala yughni min ju'i, hayakutoi njaa wala hayakuondosha kiu, dhiki juu ya dhiki. Ungelikuwa umewanunulia nguo watoto wako nguo mzuri, umewalisha familia yako chakula kizuri, si ni bora ungepata thawabu kwa Mola kuliko 300 400 ukazimalize pale kwa Meru, utafute majani utafune, ukirudi nyumbani watu wamelala na njaa, ukirudi nyumbani watu wamefukuzwa shule, ukirudi nyumbani watu hawana vitabu madrasa. Ndugu, husnul khuluq, tujipambeni na tabia mzuri katika maisha yetu ili tuwe ni watu wa peponi. Ndugu zangu Waislamu.
Sifa nyingine miongoni mwa sifa za watu wa peponi, i'radu anil laghwi. Watu wenye sifa za peponi mara nyingi huwa kwenye upuuzi huwapati. Mtu mwema kwenye upuuzi humpati. Mimi na wewe ambao kwamba labda hatujijipamba na wema, la ja'ala Allahu, Mola situjalie, ndio pengine tutaonekana katika mambo ya kipuuzi. Mahali pana keram tuko hapo na kanzu zetu, mahali penye drafu tuko hapo na kofia zetu, ngoja adhana tukaswali, oh, aniwekee nafasi yangu. Mahali penye PS vijana wa Kiislamu wote wako hapo, na atakayetoa pesa nani? Ni baba mwenyewe. Bwana, hebu ondoka, nendeni mkacheze huko, shilingi 10 10 mwenda cheza. Ni upuuzi ule ambao kwamba wafanyika ili umpate kumjua huyu ni mtu wa peponi. Vitu kama hivyo humpati. Hata hizi simu zetu hizi angalieni, utamjua huyu apenda upuuzi ama hapendi upuuzi. Simu zetu hizi, nenda kwenye video uangalie video zake, kama si video chafu, labda pengine ameziwekea lock. Nenda katika games zake uone michezo gani yuacheza, utamjua huyu ni mtu wa kupenda upuuzi ama hapendi upuuzi. Na kuna watu wana simu kubwa na ukiziangalia ndani haina lolote zaidi ya tu ku receive simu na kuangalia vitu vya maana katika kuangalia. Almuhimu, sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi, ndugu zangu, wana sifa ya kutoshughulikia upuuzi. Ndio Qur'ani ikatuambia walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na wale ambao kwamba upuuzi huwa wanaupa nyongo, upuuzi wanaupa mgongo, hawaushughulikii. Jambo ambalo kwamba ningependelea kumaliza nalo, au ikiwa muda utazidi na tutaupata tuongeze angalau mawili matatu. Adau zaka. Miongoni mwa sifa za watu wa peponi, wana sifa ya kutoa zaka, wana sifa ya kutekeleza zaka. Zaka iko aina mbili ndugu zangu. Kuna zakatul amwal, zaka ya mali hizi tuko nazo, umezungukiwa mwaka ukatoa kiasi fulani, una biashara fulani ambayo kwamba yafaa kutolewa zaka, ni senti nini, mali ya biashara, dhahabu, ni fedha na vitu vinginevyo ambavyo kwa vimetajwa, ukatoa zaka kulingana na kipimo na kigawanyo ulichowekewa na sheria. Kisha kuna zaka ya nafsi, kuzitakasa hizi nafsi zetu. Wenye sifa za peponi wana yote mawili. Mungu amemfungulia maisha yake anacho, atatoa zaka. Mungu hakumfungulia, nafsi yake ataitakasa. Qad aflaha man zakkaha, Mwenyezi Mungu asema amefaulu mwenye kuitakasa nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, na ambaye kwamba haitakasi nafsi huyu ameenda patupu, maanake yuipeleka mahali pasipostahiki. Imam Ali asema an-nafsu kalqadah, nafsi ni kama vile glasi, illam yamla'aha alma'u mala'athu alhawa, isipojazwa na maji itajazwa na upepo. Na kama kuna kitu, Imam Ali asema kama kuna kitu ambacho kwamba chafaa kutiwa lijamu zile kiwi kama namna anavotiwa farasi, basi nafsi yafaa itiwe zile lijamu, kisha ikontroliwe left right, nenda mbele, kimbia, namna kama hiyo, nafsi hiyo, kwa sababu ndio ambao kwamba leo yatupoteza katika maisha yetu sisi, twafuata matamanio ya nafsi zetu. Lakini hizi nafsi zafaa kutakaswa zipate ile zaka ambayo kwamba amekuja Mtume alayhi salatu wasalam nayo, wayuzakihim. Kimsoma Mtume katakuja ulimwenguni waambiwa yatlu alaihim ayati llahi wayuzakihim, yuwasomea kitabu cha Mola na yuwatakasa. Zakatu nafsi atazkiya, ule utakaso ambao kwamba tuuhitaji ili tuweze kuwa na sifa za watu wa peponi, ndio huu ambao kwamba amekuja na Mtume alayhi salatu wasalam. Na kuna zakatul fitri ndani ya Ramadhani, yafaa watu kutoa zakatul fitri. Tuambiwa hizi saumu zetu zenda mahali zinakuwa ni muallaq, zimefungwa tu, juu haziendi na chini hazishuki. Pale zilipo zasubiri zakatul fitri, ikienda ndio izitwae izipeleke kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna uwezekano mkubwa ikawa saumu zetu za miaka mitatu iliyopita minne ikawa ni muallaq, ziko mahali zimeswihi, lakini kwa kuwa hazijapelekwa na zakatul fitri, kazi ziko mahali tu zimetundikwa. Na uwezo tuko nao. Nikisema uwezo tuko nao, hebu nipigie mifano. Leo ndani ya majumba yetu hapa tuna madikoda yale, mwenye Star Times, mwenye Go TV, mwenye Azam, mwenye kila mmoja kwa nafasi yake. Zile dikoda ndugu zangu, mtu yualipa full package labda ya Star Times 1050 ama 1200 yualipa ili apate channel zote.
Mtu huyo huyo atalipa ndani ya mwezi wa Ramadhani shilingi 1050 ili kuwatunga watoto wake wapate vipindi vyao. Mtu huyo huyo atakuja katika zakatul fitri asema sina uwezo wa kulipa zakatul fitri, lakini ana uwezo wa kulipia dikoda. Lau hutalipia ile dikoda utapungua mahali gani? Ati ataka kuangalia habari, ni habari za peponi zile. Mimi habari hasitaki zinipite bwana. Ehe, ukishaziona kisha za kuongezea nini kuhusu akhira yako? Ndani ya majumba tuna maflash disk yale, mwenye 32 GB, mwenye 64, mwenye hard disk ya 1 terabyte. Hebu niambie, usipokuwa nayo ile utapungua nini katika maisha yako? Lakini ukainunua ukaweka movie tele ndani, movie ambazo kwamba hazina mafunzo ya kiakhira, ukaziweka pale ili kuangalia na kujiburudisha macho yako. Lakini ikija wakati wa zakatul fitri wasema sina uwezo mimi, lakini uwezo wa kununua hard disk shilingi 5000 ya 1 terabyte uko nao, uwezo wa kulipia full package ya Star Times uko nao, uwezo wa kulipia DStv uko nao, uwezo wa kulipia Azam uko nao, lakini uwezo wa kulipia zakatul fitri wasema bado Mwenyezi Mungu hajanifungulia mimi. Akufungulie vipi na pesa waitezea? Yale tunayoyasema, walladhina hum anil laghwi, upuuzi, mu'ridhuna, hawashughuliki. Lakini leo sisi tushughulika na mambo ya kipuuzi. Zakatul fitri ndugu zangu ni muhimu hata kuliko nguo za Eid za watoto. Kumfurahisha Mwenyezi Mungu na Mungu awe na furaha na wewe ni bora kuliko kumfurahisha mwanao ambao kwamba labda hata yukuasi ya swala alfajiri. Ni mtoto wako taban, kweli sijakataa, mwanayo, lakini haswa alfajiri huyu ukimwamsha ja alfajiri wa kukimbia waja peke yako, ukija huku humkuti, na ukifika nyumbani kwamba nilikuwa msikitini, wewe ulipotoka mimi niliingia, nilichelewa kidogo, na ukamwacha. Lakini utamtunga yeye asiudhike ukimnyima nguo za Eid, lakini hutoudhika unapomnyima Mwenyezi Mungu zakatul fitri. Na umeitoa zaka ile zakatul fitri kuitakasa saumu yako na kuitengeneza. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za watu wa peponi ni kutoa zaka, ima zaka ya nafsi zao kuzitakasa, au zaka za mali zao kupeana wasiojiweza na mayatima na maskini na wengineo. Jambo la mwisho la kumalizia ndugu zangu, kwa sababu ya wakati ingawa ni mengi, hifdhul furuj. Miongoni mwa sifa za watu wa peponi ni kuhifadhi tupu zao. Mtume asema, man dhamina li ma baina lahayaihi wa ma baina fakhidhaihi admantu lahu aljanna, yoyote ambaye kwamba atanitungia, atanihifadhia kilichomo kati ya taya zake mbili, ulimi wake akautunga na akatunga kilichoko kati ya mapaja yake mawili, tupo yake, Mtume asema mtu huyo nitamdhaminia pepo. Ukaweza kuchunga ulimi wako usizungumze isipokuwa yafaayo. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, unachokizungumza chaorodheshwa. Sasa ikawa unachotaka kuorodheshewa wewe iwe ni cha kheri. Ukitaka kuzungumza uzungumze maneno mazuri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote ambaye kwamba amwamini Mola na siku ya mwisho na aseme mazuri au anyamaze kama hana mazuri ya kuzungumza. Kwa hiyo Mtume asema atakayenidhaminia na akanihifadhia kilichoko kati ya mdomo wake, ulimi wake akauchunga na akachunga kilichoko kati ya mapaja yake, huyo nitamdhaminia pepo. Ndiyo maana Saidina Adam wakati wa umbwa alipowekewa ala yake akaambiwa hii usiiweke isipokuwa katika mahali pa haki yake. Hadith maarufu ile, yule kijana asema mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu, nilikuwa nampenda sana binti huyo. Kila nikimtaka binti hunikatalia, kila nikimtaka binti hunikatalia. Akashikwa na njaa huko, njaa ikampiga, akaja kuniomba msaada. Alipokuja nikamwambia, bwana, msaada nitakupa, lakini siwakumbuka maombi yangu yale. Lile ombi langu liko pale pale, nikubalie na mimi nikupe. Binti akawa hana namna, ikabidi lazima akubali. Akakubali yule binti na akampa zile senti mpaka ashafika naye. Hadithi yatuambia ameshakaa katika viungo vyake. Yule binti amwambia yule kijana, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, wala tafudha alkhatama illa bihaqi, na usiivae pete isipokuwa kwa haki zake. Yule bwana asema niliondoka na pesa nikamwachia. Nani ambaye kwamba aweza kuambiwa ittaqillah na akaondoka? Ittaqillah hapa tuko guest wanaambia ittaqillah. Kutunga hizi tupu zetu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amekupa ni haki yako, lakini iweke mahali panapostahiki. Yule bwana alisikia darasa, ambiwa ukimwingilia mkeo bwana mara moja ni sawa sawa na kupigana na makafiri 100 umewaua.
Basi maudhui yote yule bwana hakuyashika, alishika hapo tu kwamba oh, nikienda mara moja na mke wangu ni sawa sawa na kuua makafiri 100. Kifika ndani baada ya iftari amwambia mke wangu, bana leo hakuna tarawih hapa, jihad. Vipi? Asema leo nimesikia mawaidha bana, ninaambiwa dharba moja nikienda ni sawa sawa na kuua makafiri 100. Basi alikwenda mara kwanza, kaenda mara pili, kaenda mara tatu, mpaka mke yuko hoi amechoka. Ambia mume wangu, naona sasa makafiri wamaliza, sasa naona waingilia Waislamu sasa. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.